Unajua kuna wadogo zangu mmesoma sana. Ukisoma, ukichukua digrii ya kwanza, hususan digrii ya biashara, ukisoma mambo ya business na kaida, si ndio? Kuna somo unaitwa CPA. Yaani wale wafanya biashara, yani ambao wamesoma digrii ya biashara ambao kama atakwenda kuwa mhasibu, wanasoma, wanabobea ile somo CPA. Umeelewa? Yaani ukienda kuomba kazi katika mabenki makubwa unauliza umesoma CPA. Sasa CPA ndio hiyo. C unajua? C ni Chama. P ni Pacome. Alafu ni A ni Azizi. CPA. Yaani ukishasoma ndio utajua.
Yaani wewe ushamweka Chama kwenye kikosi cha Yanga. Ushamtia Chama kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Usilishe maneno, nimekwambia hivi. Ukisoma sana watu wa biashara fahamu inaitwa CPA. Chama, Pacome, Azizi.
Kwenye kikosi kimoja.
Kudada, nipe tano. Yaani
Benchi yuko Miguel Gamondi.
mtu asipigwa goli 100 goli 90. Hakuna timu kama hiyo.
Kwenye mechi moja hiyo.
Nimekwambia una CPA. CPA. Tupo hapa. Jambo la msingi tumalizie Aliaji. Kipindi tunachosajili kipindi cha Chama niwaambia. Chama kwa anadai fedha zake anatakiwa alipwe kama watu wengine jinsi anavyolipwa. Mnafahamu kama aligoma kwenda Uturuki, alikuwa anadai fedha zake, si ndio?
Akaenda baadaye.
Baadaye tu, si ndio? Lakini tukasema dawa ya deni ni kuli. Leo mtu anadai chake, mnamfanya mtu ubaya.
Sema Chama naye kweli adai kipindi cha usajili Chama.
Sikiliza. Sasa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mtu anatakiwa adai pale kipindi ambacho watu wote ambao wanataka kutaka fedha ni
Au ndo unadai kipindi majirani milango iko wazi wanakusikia.
hiyo tunafanya maksudi, yani kama tulivyomchukua Jonas Mkude na tunapiga hapa gumi la shingo. Siku 7 ni za mauaji, siku 7 za mateso, kwa sababu tuliwaambia nyinyi hamstahili kuwa na wachezaji wazuri.
Mateso.
Wachezaji wazuri wote ni mali ya wananchi. Tunafanya hivi ni maksudi. Hii tuoneshe jinsi gani tuna ukwasi wa fedha. Tunawaambia dunia, tunawaambia Afrika kuwa sisi tunaamua katika mpira wa nchi hii na tutamchukua mapema.
Muende naye Mapinduzi au?
Ni lazima aende. Haiwezekani mchezaji kama yeye akacheza timu ndogo ndogo, timu chipukizi.
Bwana, shukrani sana mwalimu yangu.
Ayaji,
Kwa hiyo Simba ni timu chipukizi. Chipukizi FC.
kuna timu chipukizi na timu ndogo. Azam ni timu ndogo, Simba ni timu chipukizi.
Tumalize mwanangu.
Ndugu yangu, wapi Mapinduzi wapi?
Mungu akipenda tutaonana. Mimi nitakuwepo mjini. Lakini Mapinduzi hayo haiwezi kuacha kwenda.
Mjini. Nimekupa ahadi mdogo wangu. TV kubwa hizi. Tunataka mjadala. Nani amepeleka timu 4?
Wewe.